I will tell you, kama kuna mtu ambaye alikuwaga ana treasure sana mambo ya rohoni ni Kenyatta na Moi. Yeah. Walikuwa wanaelewa sana. Eh? Mzee Kibaki yeye alikuwa msomi msomi hivi, ingawaje alikuwa mahali, lakini mahali alikuwa hakuwa as prominent kama hawa. Yeah. So walijua. Walijua. Ndio maana wakati ambao Kibaki alichaguliwa kuwa rais, Moi hakupinga. Sababu haikuwa kwamba hangepinga na kwamba hangefanya kitu vile watu walikuwa wanafikiria KANU ingefanya kitu ikose kutoka kwa power. Lakini walikuwa mahali siku moja na wakapangwa, wakaambiwa vile mambo itakavyoenda hata wakikataa. Wakaambiwa hapa ukitoka huyu ndiye atakuwa rais, baada yake kutakuwa na huyu, lakini kabla ya hawa wawili huyu ataingia kwanza na msimsumbue. So mambo ya rohoni ni mambo ambayo kwa watu wale naive wanaweza piga mdomo sana na wanaweza jikakamua sana, wajaribu mambo. Na ushangae mtu ametokea mahali tu akai, lakini anajua